Baada ya matokeo mabaya yaliyopita, kama mmerudisha matumaini kwa wana Azam FC.
Kwanza ni mtawalia, sio mtambalia, mtawalia, yes, respectively.
Tawalia.
Ehe. Ni matokeo mazuri kwa maana ya alama tatu na zile tatu tulizopata katika mchezo wa kwanza kabisa wa ligi zinakuwa sita, jambo jema kwetu. Tunakwenda vizuri japo hatukufurahia lile goli ambalo walipata wapinzani wetu. Tulitaka tumalize na clean sheet lakini haikuwa. Cha msingi tupata alama tatu. Hayo mambo mengine tutaenda kufanyia kazi kidogo kidogo ili kuhakikisha kwamba huko mbele tunaendelea kuvuna alama na kuvuna alama na kuvuna alama, alafu tuone hizo alama zitakuwa zina maana gani.
Hapana shaka ni ishara njema kwa Azam FC.
Ya kushinda ni ishara njema kwa timu yoyote. Kwa kama sisi pia ni sehemu ya ligi, tunafurahia kushinda kwa sababu sio kila mtu anaweza akashinda. Wakati mwingine ushindi utakataa uko mbele, na hawa ni Prison, wote mnawajua kwamba hii ni timu ngumu sana. Kuna wakati Prison anaweza kuwafanyia kazi ngumu mpaka mkachanganyikiwa. So kupata alama tatu kwao ni jambo zuri kwetu.
Alama 6 kibindoni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, pengine ndio consistency ambayo tunaitarajia kuelekea nayo mpaka msimu kumalizika.
Haiwezekani kuwa hivyo. Ligi huwa haiwezi kuwa hivyo kwamba unaenda unashinda tu hadi mwisho wa msimu, haiwezekani. Lakini tutajitahidi kupata alama nyingi zaidi, kwa maana kwamba tushinde mechi nyingi zaidi ya tulioshinda labda msimu uliopita, lakini pia tuhakikishe kwamba hatupotezi mechi nyingi wala hatupate sare ya alama nyingi. Hilo litakuwa kazi ambayo inafanywa na benchi la ufundi na wachezaji, lakini na watu wote wanaozunguka klabu.
Diao bwana, dakika chache alizoingia kidogo kuleta amshamsha pale mbele, pengine matumaini yenu kama viongozi kwa usajili wake mliofanya na watu wengi ambao walikuwa wanasema ukimuona, nyie kama viongozi kwa hiki mlichokiona kwa Diao, kipi cha kusema kuambia mashabiki juu ya kiwango chake?
Sidhani kama sisi viongozi tunaweza kusema kitu kwamba tumekiona kwa Diao, kwa sababu hadi anasajiliwa tayari kuna kitu alishaonesha. Yaani hakuja tu kwamba hajaonesha hapa. Ni bahati mbaya sana Tanzania mpira wetu tumejifungia ndani, yani hatuwajui wachezaji wa timu zingine sehemu nyingine huko. Kwa hiyo anaweza akaja mchezaji kutoka sehemu nyingine akafanya vizuri sana, alafu akafika hapa akashindwa, mnasema mmesajili Galasa. Kwa sababu gani? Watu walikuwa hawamjui mabalaa aliyofanya huko kutoka, sio? Kwa hiyo hata Diao ni hivyo hivyo tu, inabidi yeye mwenyewe afanye kazi ya kuaminisha watu hapa. Sisi kama viongozi tuna imani naye, na niliwahi kusema huko nyuma na naweza nikarudia tena kwamba tunamwangalia kwa ajili ya siku zijazo zaidi kuliko sasa, kwa sababu ni kijana mdogo ambaye kwa mara ya kwanza katika maisha yake ndio anatoka kwa wazazi wake, yani anaachana na wazazi wake kujitegemea. Lakini wakati anajitegemea anakwenda katika nchi nyingine, kwa hiyo ni haiwezi kuwa rahisi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba msimu huu unaweza kuwa mgumu kidogo kwake, kama msimu ujao na msimu mwingine anaweza kufanya zaidi.
Wakati wewe unasema hivyo kwamba pengine inawezekana msimu huu ukawa sio mzuri kwake na amekuwa si mchezaji anayepata nafasi, lakini anapoingia amekuwa kivutio zaidi, anashangiliwa na vitu vingine kama hivyo, mashabiki karibu wote wanampigia makofi na kufurahia wingi wake. Hii inaleta ishara gani kwake kama mchezaji?
Ana deni la kuwalipa hawa wanaomshangilia, kwa sababu hawashangilii tu kwa sababu labda wanampenda sana au kavaa jezi namba ambao wanaipenda sana. Hapana, wanataka aoneshe kitu. Kwa hiyo hilo ni deni kwake na inshallah atawalipa.
Tawalipa.
Si wanaweka vitu sawa kwa ajili ya mwendelezo unaofuata ligi kuu.
Tumemaliza mchezo wa leo, tutapumzika kwanza, tutarudi mazoezini kama baada ya siku mbili au tatu hivi. Tutafanya hayo mazoezi alafu baadaye program nyingine itafuata. Wakati watu kwa mapumziko, program ndefu ndio itatoka, lakini kwa sasa kwamba kuna mapumziko ya siku mbili alafu timu itarudi mazoezini.
Tayari Babu Zaka, baada ya ushindi huu mmekuwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Wakati kesho pia kuna mchezo mwingine, Young Africans watacheza hapa dhidi ya JKT Tanzania. Yanga wamesema ni mchezo wao wa kurejea kileleni. Hapana shaka ushindi wa leo ulikuwa una maana, kabla ya mchezo ulikuwa na maana kwamba na ninyi mlikuwa mnahitaji nafasi ya kukaa kileleni.
Kuna nyakati unaweza kukaa kileleni, kuna maana nzuri labda kwenye media hivyo, lakini kwa timu kwa mwanzo wa msimu kama huu sio kitu kikubwa sana, kwa sababu mtabadilishana sana, yani msimu ndio umeanza tu. Kwa hiyo kutakuwa na mabadilishano mengi sana hadi huko mbele, so sio kitu kikubwa sana. Cha msingi ni alama ambazo umepata. Hata kama tungepata alama sita kwa mfano, lakini kwa kufunga goli moja moja tu ambalo halitufanya tukae kileleni, cha msingi tuna alama tatu, sio? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumeshinda. Nani atakuja kushinda atakaa kileleni, itakuwa hivyo, lakini sio vita sana kusema kwamba tunaanza kuhangaika kwa kileleni tangu mwanzo wa msimu. Utajifanikisha tu peke yake, alafu itakuwa shida.
Pengine hao wanaotaka kukaa kileleni, wanaodhani ndio nafasi yao, naona kwamba wanastahili kuzungumza hayo kwamba kileleni ni nafasi yao.
Nadhani mimi nizungumzie tu Azam FC inatosha. Wengine Watazungumza wenyewe, tuache wenyewe, watazungumza wenyewe.
Tuache kama walivyo. Sawa sawa. Shukrani.
Asanteni sana jamani.
Shukrani sana.